Tunafanya uchawi, wale wanawake wachawi, wao wapakata, wao wapakata, shuka juu ya madhabahu zao, shuka juu ya kiburi zao, shuka, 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 shuka juu ya uchumi wao wa kiganga, shuka Bwana, ijapokuwa uchawi wao ni mwingi, uganga wao ni mwingi Bwana, yote sheke pale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, juu yao kwa jina la Yesu Kristo, mpaka mioyo ya wanaume imeachia, mpaka mioyo ya wanaume imelegezwa, imeachia, imeachia, imeachia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni leo, Bwana, hatutatoka hapa, hatutatoka hapa, tunajisikilizisha sauti zako tena, mbingu zifunguke tena, Mungu wa huruma usikie tena, Mungu wa huruma, wewe uliye fadhila zetu, wewe uliye mbele heshima, wewe uliye nguvu zetu, wewe uliye msaada, maana wewe ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele, ni kimbilio na nguvu, kimbilio na nguvu juu ya familia hizi, kimbilio na nguvu Bwana, tunavikimbia hizi familia, tunazibeba sasa, zije mbele zako, utusaidie tusaidie, hakuna msaada mwingine. Wote wa Yesu Kristo, maisha yamekuwa mabaya, maisha yamekuwa na aibu, na mashaka lango ya familia imekuwa nikifaa aibu, imekuwa nikifaa makosa ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa, umesema bado, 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 bado na jambo la kufanya, bado na jambo la kufanya. Bwana, tuweze kukata tamaa. Bwana unasema tunapaswa kuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Hatukati tamaa, kile wanaume hawa katika jina la Yesu Kristo, hatukati tamaa. Wewe Mungu ndiye mbingu na nchi, una uwezo wa kufanya kitu ndani ya nchi hii, ndani ya Tanzania hii, katika jina la Yesu Kristo. Wewe kaka, wewe hapana, haijalishi kabila lake ni Mnyakyusa, haijalishi kabila lake ni Mkuria, haijalishi kabila lake tete, haijalishi asili yake, haijalishi, ipo asili yenye nguvu zaidi, asili ya msalaba, asili ya msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu Kristo ukapigwa nguvu juu ya mwanaume huyu. Rekeshetere.
Na nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Wakati tunaendelea, ninaona malaika wako busy, na tutakazania sana eneo la wanaume. Utanivumilia kidogo ili tuweze kufungua wigo wa maarifa, ili unapoomba ukirudi kwenye maombi unajua unaombea kitu gani. Mjue sana Mungu, ndivyo mema yanavyokujia. So maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi. Sorry, ngoja nikae kidogo. Maandiko yanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yanasema hivi katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7:16. Kila mtu asome Wakorintho wa kwanza 7:16. Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:10. Na hii maandiko ni vizuri ungekuwa unaandika, kwa sababu hii ni mission ya kitume. Kwa nabii anaposimama nafasi ya kitume, wewe unayekuwa na nabii unakuwa na maarifa mengi ya kiroho sana sana. Hayo ni maarifa kutoka mbinguni. Wakorintho wa kwanza 7:16. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje mkeo? Full stop. Mambo yanapoharibika, adui anakatisha tamaa kwamba hilo la wanaume ndio lilivyo. Lakini Biblia inasema ukianza hatua ya ukombozi, unajuaje wewe mwanamke unayemwombea mwanaume? Okay? Kama hautamuokoa huyu mwanaume. Na kama wewe ni mwanaume umeokoka, mwanamke anasumbua, unajuaje huwezi wewe ukamwokoa huyo mwanamke? Hii ni siri ambayo inakuwa applied kwa wale walio hasa kwenye ndoa. Sasa kama niko kwenye ndoa, hasa kwenye ndoa, ila wote mnaweza mkaitumia.
Anasema wajuaje wewe? Kwa sababu huyo mwanaume si umemkuta ni mlevi au hajaokoka. Hii Mungu anasema unafikiri katika hali uliyomkuta, ukishaanza hatua za kumkomboa, unajuaje? Unafikiri atabaki hivyo hivyo? Kwa lugha nyingine ni swali linalokupa imani ya kwamba una kitu cha kufanya kwenye hali yoyote iliyokuwa inaendelea juu yake ambayo umeiona siku zote, inaweza ikabadilika. Sijui mnanielewa ninachokisema hapo, watakatifu. Inaweza ikafanyeje? Ikabadilika. Sema Yesu nisaidie kuamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha msingi hapo nilitaka ujue kuna uwezekano wa hali yoyote mwanaume ambaye yuko nayo kubadilika. Sema amen. Sema amen. Focus ya adui kuwaharibu wanaume. Amina. Shabaha ya shetani kuharibu wanaume ni kubwa sana, na hili tutaliombea leo wanaume wote hata waliopo Tanzania walisikie. Fungua Warumi 1 mstari wa 27. Wengine wanavunja mpaka viungo vya kiume ili wanaume wasio wanaume kwa ajili ya matumizi mengine. Hili wimbi linakuja kwa sababu ya muda ambao upo. So ni jambo la msingi sana kuwaombea wanaume, hata ambaye sio mume wako ni it's okay, lakini tukazanie wale wa kwetu kwanza, maana Biblia inataka tushughulike na wa nyumbani kwanza. Warumi 1:27. Warumi 1:27 anasemaje? Na wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hiki ndicho kinacho sasa. Hapa tutaombea watoto wote wa kiume. Kama una watoto wa kiume ni vizuri kuwaombea. Hili linaendelea mashuleni na mitaani, wanafundishwa kwa kasi kuhusu kutumia haja kubwa kama mapenzi. Wanaume nao vivyo waliacha matumizi ya mke ya asili. Hili ni wimbi linakuja hata kwenye ndoa zenu, kwamba mwanaume anataka namna ambavyo isiyo ya asili, anataka matumizi yasiyo ya asili. Nini ambacho adui anakipanga? Kwa sababu hii ni roho ya mpinga Kristo nyakati za mwisho. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Bwana Yesu nisaidie. Hatutakaa kwenye mafundisho mengine yanaendelea, lakini sasa tuombee roho ya ushoga kwa wanaume. Tuombee roho ya uchafu huu ifungwe kwa baba na watoto wa kiume. Baba, katika jina la Yesu, umetupa mamlaka, umesema katika Mathayo 18:18, lolote tunalolifungua linafunguliwa na tunalolifunga linafungwa. Mungu, tunafunga hiyo nguvu kwenye familia zetu na tunanyunyiza damu ya Yesu ikanene kufungwa kwa hicho kitu, kikafungwe e Bwana. Waume na watoto wa kiume wanaovamiwa na hizi roho kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote walipo Watanzania wanaonisikia Bwana, nikiomba kwa neema ya kinabii e Bwana, sawasawa na Warumi 1:27 kwamba wanaume waliacha matumizi ya asili wakawakiana tamaa kama wanawake kwa wanawake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaipiga hii nguvu, ninaiharibu kwa ile nafasi. Ninafanya hukumu na roho ya mpinga Kristo ikashindwa. Ninafanya hukumu na yule malkia wa anga, mapepo ya manefili, mapepo yale yanayotoka kwa Maashtoleth, nguvu ya yule Baali, yule anayeabudiwa kama jua na mwezi, na yule anayefanya kazi kwenye secret society, kwenye jamii za siri. E Bwana, aliachia wimbi hili juu ya Tanzania, Najua halitaondoka kwa wachungaji kujadili tu, lakini wanahitaji kuombewa, wanahitaji kuombewa na kupelekewa moto wa kuvuruga na kuharibu misingi ya uovu inayopandwa kila dakika na kila sehemu ambapo tunaona uharibifu unaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kupitia kiti cha rehema na neema. Tunaomba ee Bwana ukaondoe hii nguvu kwa jina la Yesu. Tunakata hamu ya ushoga, tunakata hamu ya kulawitiana ikaharibiwe, inayomwagwa katika jamii za Tanzania katika jina la Yesu, na hasa majumbani mwetu na mashuleni, mahali popote ambapo hii roho imekuwepo, sehemu wanaofanya mazoezi jimu, na mahali popote kwenye makasino na mabaa, mahali popote hii Bwana, na hata makanisa yaliyoruhusu upuuzi huu, tunaipiga hiyo nguvu Bwana, ikaharibiwe katika jina la Yesu. Hamu hii isisambae ee Bwana, sumu hii isisambae kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ukawaponye wapendwa wetu ee Bwana, maana umesema tukukabidhi njia zetu na utafanya. Tunakukabidhi watu wa familia wanaotaka kuvamiwa na ambao wako kwenye hali ya kuwekewa hiyo hali, kuwekewa hali ya uchafu na ushoga, katika jina la Yesu Kristo. Kila usodoma uliotupwa kwenye familia ee Bwana, ili kuleta maangamizi na kuharibu tabia ya asili, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na kuiharibu, tunaenda kinyume na kuivuruga. Pigwa roho ya ushoga katika jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo. Rika shada baba, katika jina la Yesu Kristo. Achia wanaume, achia rikesheta, nyanyua sauti ya vita. Tunaharibu ile hamu ya Bwana, tunaharibu hamu kwa kuchoma moto, tunaipiga ile hamu ya ushoga, hamu ya kulawiti katika jina la Yesu, inayosambaa kwa kasi na mapepo yenye nguvu yaliyotoka nje ya nchi, yaliyotoka kwenye nchi za magharibi, yaliyotoka kwenye nchi zinazofanya hayo mambo, katika jina la Yesu Kristo tunaipiga hiyo nguvu katika jina la Yesu. Baba, uliitunza Afrika, ulifanya Afrika iwe kimbilio wakati wote. Wakati wa Ibrahimu alikimbilia Afrika yeye na mkewe, wakati wa Sara na wakati wa Isaka na mkewe, wakati wa Isaka, wakati wa Yakobo na mkewe, wakati wa Yusufu alikimbilia Misri, e Bwana Afrika. Wakati ule Bwana Yeremia anateswa alisaidiwa na Mwafrika katika jina la Yesu, yule Abimeleki mwa Edomu, kwa jina la Yesu Kristo na hai. Hata Yesu Kristo Nazareth, Mnazarayo alisaidiwa na Simon, yule Simon Mwafrika. Baba, tunaiona Afrika inawasaidia watu. Tunza hii neema katika jina la Yesu. Tunanyanyua madhabahu kwenye bara letu na nchi yetu katika jina la Yesu, madhabahu ya kukataa na kukana na kuharibu mbegu ya ushoga katika jina la Yesu Kristo. Tunaipiga kwa wanaume ambayo inasambaa kwa kasi sehemu za mazoezi, sehemu za starehe, sehemu za michezo, sehemu za mafunzo na mashule yote, sehemu za masoko, kwa jina la Yesu Kristo, vitu vinavyouzwa ili kuchochea hali ya ukahaba wa ushoga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunapiga nguvu yake, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rishata papa papa sherepedabosi adamanta papa papa seketepeketa baraka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fungwa na kuharibiwa, fungwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Shirabasatapa, mwaga damu ya Yesu kwenye mlango wa familia, kuzuia hiyo hali kwenye familia, members, watoto wa kiume na vijana wa kiume na wababa wanaume, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kinyume na roho ya ushoga. Nyanyua sauti, nyanyua sauti, nyanyua sauti, nyanyua sauti, nyanyua sauti, nyanyua sauti, nyanyua sauti. Kwa sababu bado hatujamaliza mwendo wa maisha, bado amen zimekuwa hafifu sana. Kuna watu wamekata tamaa, lakini maandiko yanasema, anasema mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Mwanamke sio utukufu wa mbuzi alizozifuga. Mwanamke sio utukufu wa bata zinazotembea kila korido. Mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Usiseme mwanamke ni utukufu wa watoto. Unajua nyinyi wengi Mnahangaikaga na watoto kuliko wanaume. Mungu akusema mwanamke utukufu wake ni watoto, wala. Wewe vuruga na mume wako utaona. Mwanaume labda uwe na Yesu mzima mzima anautokea kama alivyomtokea Yohana kisiwa cha Patmo, maana Yesu naye ni mwanaume. Lakini angalia kwa nini shetani anavuruga maisha ya mwanaume. Kwa sababu hata mwanaume akiwa vizuri atawasaidia watoto wako kuwa vizuri. Misingi mingi ya watoto wanajitahidi, wanapambana na maroho fulani, labda ni maroho ya kuharibu tabia zao, yanatokana na baba zao walisimamisha. Unabisha? Unabisha? Ngoja nikufungulie kidogo. Angalia Maombolezo 5. Ukiona mtoto wa kike au wa kiume ana struggle na tabia fulani, ni baba. Baba yake alikorofisha ujinga fulani, alikorofisha na uzauza yake fulani. Kuna zile show alikuwa anazipiga wakati fulani, akajua tu ni za kwake mwenyewe, kumbe zitajumuisha na familia. Okay? So hapo ni muhimu sana kuomba. Nataka uwe na mzigo kuliko ulivyoanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo 5 mstari wa 7. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda tena. Kuna mtu alifanikiwa akaenda mpaka Uingereza. Unajua Uingereza kuwa na zile 5 stars hotel, unakuwa na hoteli zile kubwa ambazo wanakaa watu wa status fulani. Alikuwa nazo kama mbili. Lakini kwenye familia unajua walikuwa hawajaweka vizuri mambo. Kwa baba yao waliwalani kwamba hata waende wapi, kwa sababu mama yao alijivuna ana fedha, watarudi tu. Huyu alikuwa profesa. Unajua alipokuwa ameanza kuingiza zaidi ya pound milioni 400. Pound unajua sio dola. Ilikuwa fedha nyingi sana. Unajua kilichotokea? Akaanza kuwa kichaa huko kwa Uingereza. Halafu ni ukichaa wa mapepo unadhilika kwa wafanyakazi, anaanza kupagawa, naambiwa nirudi, naambiwa nirudi. Yanafumuka yale mamizimu, yanasema baba yake alisema lazima arudi. Alafu guess what? Baba amefariki. Ila alishatamka laana na alitamka laana akiwa na nguvu za giza. Lakini hiyo laana haikuthibitika mapema mpaka mtoto amekuwa, ameanza kuwa na project zake, akaweka ma project makubwa nje ya nchi. Wanasema wafanyakazi walipogundua kwamba bosi amekuwa kichaa, wakaanza kumpiga juu kwa juu, piga mpaka zile hoteli zikafa. Na kweli yule mtu akarudi akiwa kichaa, akaja kufunguliwa. Amekuja kufunguliwa, anashangaa hana kitu. Kule wametaifisha nani zake sijui nini. Na vile alikuwa anafanya zile project hawadokezi familia. Unajua ndugu zetu wengi wanaoenda nje ni wachoyo, hawapendi kudokeza familia na wanapendaga waende wenyewe, wengine wasiende huko. Waliweka mambo kwa siri, alijua tu yataendelea kuwa vizuri, lakini mambo yalibadilika. Hili ni kusema ya kwamba nafasi ya familia usipoishughulikia kiroho, hata kama mtoto wako atakuwa profesa, ile miungu ya familia itamshusha. Umenielewa ninachosema? Sema miungu ya baba yake itamaliza. Unaona Raheli, Lecho, mke wa nani? Wa Yusufu. Lecho alikuwa piskari, tofauti na Lea. Lea alikuwa na macho, ukimwangalia unasema simuoni. Raheli alikuwa na mvuto, Biblia inasema. Unajua Biblia ikisema haisemi kwa tamaa wala haisemi kwa uasherati. Alikuwa na mvuto. Kuna wanawake wana mvuto, lakini mvuto wake haukumsaidia. Ukisoma ile Mwanzo 33 mpaka 37 huku unakuta Raheli amekimbia na ilikuwa ni mikoba ya kichawi ya baba yake Laban. Alipokimbia alijua itamsaidia, lakini binti yule hata mume wake hakumfaidi. Aliishi muda mfupi sana. Baada ya kumzaa tu Benjamin mtoto wa pili kutoka Yusufu wa kwanza, alifariki. Ile mikoba ya baba yake ilimuua. Kwa nafasi ya mwanaume hata wa binti zako, nafasi ya mwanaume hata kwa watoto wako wa kiume. Unisikilize, Ni ya muhimu sana. Usiseme tu nimeokoka, watakuwa salama, damu ya Yesu inawalinda. Nisikilize, nisikilize, lazima uapply maombi. Ingia mchakato wa maombi ya hukumu kama haya kwa jina la Yesu. Usisahau neno hukumu tunapoendelea ni kwa ajili ya kutenga. Watenge watoto wako na madhara ya mwanaume wako. Kama ni mtoto watenge huyo huyo, mtenge huyo huyo, kwamba hautakuwa na kama baba yako au madudu ya kwa. Kuna mawasiliano, ndio maana kuna matokeo ambayo watu hawategemei. Nilikuwa naongea na wasomi fulani wanasema, oh, anyway, life is all about anyhow. Nikamwambia no, that is not true. That is a fact, but it is not true. The truth is, life you can direct the way you want because everyone has equal opportunity to either to succeed or to fail. Umenielewa ninachosema? Tuna nafasi ile ile ya kufanikiwa au ya kufeli. Lakini tunaposimama hukumuni, tumeamua kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposimama kupigana kwa njia ya kumuita Mungu atutetee, tumeamua Mungu awe msaada, tumeamua Mungu awe wa kutuvusha, tumeamua Mungu awe wa kutubadilishia habari iliyopo mjini, tumeamua Mungu awe Mungu wa kuondoa vilio na kuleta bonde la baraka. Umenielewa ninachosema? Pokea neema ya kujua umeamua kitu chema, umeamua uzima wewe na uzao wako. Hakuna laana inayomshinda Roho Mtakatifu. Hakuna laana inayomshinda msalaba wa Yesu, inayoshinda msalaba wa Yesu. Hapana laana ya namna hiyo, zitavunjika tu, maisha yatabadilika tu kwa jina la Yesu. Sema amen. Unanisikia ninachosema? Yote yanawezekana. So tulikuwa kwenye shule hapa ya Roho wa Mungu kwamba utukufu wa mwanamke ni mwanaume. Kwa nini tumwombee mwanaume? Unaweza kusema mimi nani. Kwa nini tumwombee mwanaume? Leo hata na mabinti wa kike, mabinti wa kike, sijui kuna mabinti wa kiume mimi. Lakini una mabinti unaweza ukasema mimi mwanaume ananisumbua bwana, mimi na watoto wangu. Unahitaji hata kama utaachana na huyo mwanaume au utakuwa naye, lazima umwombee. Mwambie mwenzako lazima umwombee. Na mimi sikushauri kuachika. Wakorintho wa kwanza 11, tuendelee. Mstari wa 8, mwanamume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. 11:9, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Umeona kwa nini tunamwombea mwanaume? Sema amen. Sema amen. Sema ndiye aliyekabidhiwa rungu. Sasa kichaa kikabidhiwa rungu anaanza kukubomoa wewe wa kwanza uliyemsaidia. Wewe si ni msaidizi uliyemsaidia kwamba kamata hii baba fulani, anaanza kutandika wewe. Ndiye aliyekabidhiwa rungu la kupiga madudu yote yanayoharibu maisha mwanaume. Lakini akiwa kichaa, nini kinatokea? Mwambie mwenzako, umewahi kuona kichaa amekabidhiwa rungu? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa nini umwombee mwanaume? Unajua kwa nini shetani anawaruhusu wanawake kuja kanisani? Anajua hamna madhara sana, hamna madhara sana, hamna madhara sana, kwa sababu anajua wengi hamna misimamo. Mwanaume akisema wewe hakuna kwenda huko, mimi baba fulani, ndio kwa anajua kabisa kiroho chako kitaishia siku ambayo mwanaume amesema hakuna kwenda huko. Labda wale wanaume wanawake mashujaa wa imani, wale walioandikiwa Zaburi 68:11 kwamba ni jeshi kubwa wanaotangaza habari ya Bwana. Mwanamke ili asimame lazima awe na uwanja huu. Ili mwanamke asimame kwa mwanaume mkorofi, ngoja nikupe kitu kitakachosaidia. Jifunze kujiombea mtandao, hata ndugu zako hawaji kuona umefuka. Umenielewa ninachosema?
Sehemu mojawapo ambayo inaonyesha iko juu ya ndoa ni sehemu ya ndoa ya wokovu. Ndoa ya kanisa, hiyo ndio ina nguvu, ile ndoa ya mwanakondoo iliyoandikwa katika Ufunuo 22 ya kwamba na bibi harusi na roho waseme na uje bwana harusi, yani Yesu Kristo. Ujue kabisa kanisa ni mwanamke na wewe ni sehemu ya mwanamke katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwekea msimamo, maana wanawake wengi mnayumbishwa na wanaume. Nisikilize, nina mashamba, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu anaonyesha undugu ulio ndani ya kanisa ni mkubwa kuliko undugu wa familia ya kimwili. Unisikilize cha muhimu. Kwa mfano ukisoma Marko 3 anasema mama wa Yesu na maumbu, manake madada wa Yesu na wakina kaka wadogo wadogo wa Yesu walienda wakasema amerukwa na akili, maana alianza kudumu arudi nyumbani. Wakasema sasa tumkamate tumrudishe. Jamaa zake wakaenda, ile Marko 3:21, wakasema amerukwa na akili tumkamate. Yesu alipoona wame insist na wameendelea kupersist, wanaendelea kuinsist na kuinsist, wanasisitiza, akasema sikilizeni, niwaumbue mbele za watu. Akasema mmewaona hawa mama zangu na dada zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu. Wewe unayepata ukakasi hata uliye mtandaoni, nitafanyeje mwanaume akisema niache kusali? Je, niache habari za wokovu au nifanyeje? Niheshimu ndoa inayokataa wokovu au niambatane na Yesu? Hiki hata wachungaji wameshindwa kukisimamia. Watu wasikudanganye ndugu yangu, mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume wa kweli ni mmoja, ni Yesu. Yeye hahitaji mapenzi na wewe ya mwilini. Mapenzi yake ni ya kweli, ni original. Unafikiri ni ya starehe yale? Yale ni mapenzi ya kukusaidia wewe. Yale ni mapenzi ya wokovu wako wa milele. Yale ni mapenzi ya usalama wako wa milele. Yale ni mapenzi ya utukufu wako wa milele. Sema amen. Sema haleluya. Mwanaume yupi atasema nitaishi na wewe pasipo mapenzi, alafu anakusaidia kila kitu? Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Mwanaume hata dada zao huwa inawachungulia. Umeona, umesikia kwenye gazeti amemshughulikia dada yake. Wanaume ni wa hatari. Ni Yesu tu amepona ile eneo. Usiseme huyu ni askofu mkuu. Waache tu. Hata askofu mkuu anakushughulikia. Mwanaume aliyepona tamaa asilimia zote, anayeweza kusaidia pasipo ila ni Yesu peke yake. Haujaelewa ninachosema. Hivyo weka msimamo wa kusimama na Yesu. Umesikia Mama Tracy? Kusimama na nani? Na Yesu. Mimi nina mume wangu anazingua mambo ya imani. Ah, wewe hauwezi kunitoa kwa Yesu. Hapo utakuwa na hekima iliyo sahihi. Tena Yesu ukiambatana naye atakusaidia kumtandika huyo mwanaume, siku moja atarudi tu. Ila wewe ukimwacha Yesu mnapotea wote na wewe mwanaume. Maana kiongozi kipofu akimwongoza kipofu, wote wanatumikia wapi? Hakuna msaada hapo. Jifunze kusimamia nafasi ya Yesu, maana huduma ni ndoa ya kiroho. Sasa wewe kipi cha thamani, cha mwilini au cha rohoni? Tukisema wewe ni wewe, ni yupi ambaye ni wewe? Si roho yako ndio wewe au mwili ndio wewe? Hata watu wanazika wanasema marehemu ameondoka, ila unamwona wanamuaga pale. Marehemu yupi aliyeondoka? Roho yake. Kwa mahusiano ya kiroho ndio ya thamani. Ndio maana Yesu alimwambia hata yule kijana, acha huo mzigo wa baba yako, twende ukatangaze Injili. Hivi mwahi kujua hizi perception? Wachungaji hawana hizo, hawana hizo tafsiri, na kwamba vitu vya kiroho ni vya muhimu kuliko vitu hivi vya familia ya kawaida. Okay, hata kama unakataa unasema hamna, mchungaji wangu alinifundisha hivi, nisikilize, awe mwalimu awe mchungaji, mimi nakupa iliyo kweli. Kuna mafundisho ambayo mtu anaweza kawa anafundisha sahihi, lakini mengine anafundisha kwa kujipendekeza. Ni sawa na nikisema hapa sielewi, usiponena kwa lugha au usiponena ni sawa, wengi mtanipenda. Ila nikisema kunena kwa lugha ni lazima, wale ambao hamneni kwa lugha mtanuna.
Kwamba sasa anaongea nini. Ndicho ambacho naongea hapa kwamba nafasi ya Yesu kama mwanaume wa kwanza ni ya lazima, ya mwanaume wako ni ya muhimu, sio ya lazima. Of course mume wako ni wa muhimu, very important, VIP kabisa, very important, but must inamuhusu tu Yesu. Unayekuwa obligated kwake, compelled, unalazimika kwake ni Yesu pekee. Sema amen. Sema haleluya. Hiyo itakusaidia hata mwanaume akikwambia tutumie njia ya masikio kufanya mapenzi, utamwambia ndugu yangu, kama umetoa ndoa, nina ndoa nyingine naweza kujisimamia mimi. Akiuliza ndoa ipi? Ya Yesu. Hatutumii njia ya masikio hapa, wala njia ya mraba, wala ya mstatili, wala ya yai, hatutumii. Tutatumia njia ya asili. Ninaongea hayo, mwanamke mmoja alikuja akanambia, baba, nimempa njia zote mwanaume na bado ameniacha. Akanambia najisikia kuacha usali. Nikamwambia ulikosea. Ungemtunza huyu mwanaume kwa kukataa njia za ushoga, ungefanya heshima yako iwepo, na heshima ya kweli ni ile unayoisimamia nafasi ya Mungu wako kwa mwenzako. Narudia tena, ukitaka uwe na heshima ambayo itakuja tu kwenye jamii, itakuja kwa ndugu zako, itakuja kanisani, itakuja kwenye afya yako, heshima inayodumu ni ile ambayo uko na mwenzako unaisimamia nafasi ya Mungu hata kwa mwenzako, kiasi cha kukorofishana naye, hata apangaruke vipi, mwambie hapa hapo utasahau, labda ulime na shoka mwili huu, lakini sitabadili msimamo huu. Yesu amekataa hicho kitu, hakitafanyika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Maandiko yanaonyesha kitu kimoja. Mheshimu sana Yesu. Mheshimu sana Yesu, kwa sababu wengi hapa ndio wanapoteza wanaume. Narudia tena, mheshimu Yesu. Asante, Roho wa Mungu anaongea na mimi. Kama utaendelea kumheshimu mwanaume kuliko Yesu, ila unahusiana na Yesu, matatizo hayatakuja kuisha kwa huyu mwanaume. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Kama utamheshimu mwanaume kuliko Yesu, sema amen.
Amen.
Kama utamheshimu mwanaume kuliko Yesu, ila unaendelea na Yesu, Yesu atakuwepo, ila boti la nini la ndoa litaendelea kuzama. Bwana si kitu kwamba tunaangamia. Kama unamheshimu mwanaume kuliko Yesu, andika, matatizo ya huyo mwanaume hayatakuja kuisha, hata kama unaomba na kufunga. Swala tu sio tu kwamba